Tell you the journey.
Na hawawezi kukuelezea safari.
My journey did not begin here.
Safari yangu haikuanzia hapa, ilianzia pale
It started there. This side.
upande huu.
I'm a good technician, sir.
Mimi ni mtu mzuri sana wa vyombo.
I can play this one and you run away.
Ninaweza kupiga hiki kinanda mpaka ukakimbia.
I started from there.
Huko ndiko nilikoanzia.
I served the men of God
Niliwatumikia watumishi wa Mungu
for 15 years.
kwa miaka 15.
I was serving under the men of God.
Nilikuwa nikitumika chini ya watumishi wengine.
And after 15 years,
Na baada ya miaka 15
I met the Jewish people.
nikakutana na Wayahudi,
And I was with my spiritual dad.
na nilikuwa na baba yangu wa kiroho.
And in that meeting,
Na katika mkutano huo tulikuwa tuko New York, Marekani.
we were in New York. And they were preaching dynamic messages.
Walikuwa wakihubiri ujumbe wenye nguvu sana.
And God sent them to travel over US.
Na Mungu akawatuma wale Wayahudi kutembea Marekani nzima.
So that was their first meeting in New York.
Na hiyo ilikuwa ni mkutano wao wa kwanza kule Marekani.
For me, I just came there for one night and I was going somewhere else.
Na mimi nilienda kuhudhuria tu kwa siku hiyo moja, na nilikuwa naelekea mahala pengine baada ya siku hiyo.
And I reached when the seats are over and we sat behind.
Na nilifika pale kwa kuchelewa, nikakuta viti vimejaa, hivyo tukaketi nyuma kule.
We were only two black people in that meeting.
Katika mkutano au kongamano hilo tulikuwa watu weusi wawili tu.
And after they have preached,
Na mara walipomaliza kuhubiri,
the preacher said that God has told them to tell the people to support them so that they may continue to travel and take the mission.
na mhubiri akasema kwamba Mungu amewaambia wawaombe watu wawawezeshe ili waweze kuendelea kutembea na kuhubiri kwenye mataifa mengine.
I was seated behind there, and that word came into my mind.
Nilikuwa nimeketi nyuma kule, na hilo neno likaingia moja kwa moja kwenye fahamu zangu.
And the Holy Spirit told me,
Na Roho Mtakatifu akaniambia,
don't allow anybody to be the first before you are the first.
usimruhusu mtu yeyote kuwa wa kwanza kabla ya wewe kuwa wa kwanza,
And take everything you have.
na uchukue vyote ulivyo navyo.
The money I had, it was for the ticket for another trip.
Hiyo pesa niliyokuwa nayo ilikuwa ni kwa ajili ya kulipia tiketi ya safari nyingine niliyokuwa nayo.
And by that time, life and ministry was not really stable.
Na kwa wakati huo maisha pamoja na huduma haikuwa vizuri, tulikuwa tunapambana pambana.
So they had a flag of Israel.
Walikuwa na bendera ya Israel
And they said, everyone come and give
na wakasema kila mmoja aje na atoe kuweza kuiwezesha Injili.
and support the gospel. I ran and I gave everything I had.
Nilikimbia nikatoa zile pesa zote nilizokuwa nazo.
Before I left,
Kabla sijaondoka pale kupeleka ile,
that preacher talked to me
yule mhubiri akaniambia na akasema, wewe ni missionary.
and he said, you a missionary. Remember, it was the first time.
Kumbuka ndiyo mara yangu ya kwanza kuhudhuria mkutano huo,
And this is a Jewish preacher.
na huyu ni mhubiri wa Kiyahudi, na akaniambia Mungu anakuita
And he told me, God is calling you to carry the mission trip,
kuchukua safari za Injili, kuipeleka Injili,
the gospel. And the big assignment,
na kazi kubwa au jukumu kubwa,
God is taking you back to Africa
Mungu anakurudisha Afrika
so that you may bring Africa
ili kwamba uweze kuileta Afrika, uilete huku Israeli, na kuichukua Israeli kuirudisha tena Afrika.
to Israel and to take Israel back to Africa. To me, it was sounding like something which will be impossible.
Kwangu mimi ilisikika kama ni kitu ambacho kingesingeweza kuwa rahisi,
Because by that time, life was not really good with the finances.
kwa sababu kwa kipindi kile maisha hayakuwa mazuri kifedha,
But I accepted and I said, let the will of God be done.
lakini nilikubali na kusema hacha mapenzi ya Mungu yatimizwe.
And he told me that I know you are going somewhere,
Na akaniambia ninajua unaenda mahala fulani,
but stay with us, cancel all your programs.
lakini akaniambia hairisha safari zote ubaki pamoja nasi hapa.
And I canceled all the plans I had.
Kwa hiyo mipango yote niliyokuwa nayo ya safari nikaivunja, nikakaa nao.
And I stayed with them. When they were winding up in the meeting,
Walipokuwa wakihitimisha mkutano ule, wakati kila mmoja ametoa,
when everyone has given, the preacher, the Jewish man,
huyu mhubiri wa Kiyahudi akaniita akasema, missionary,
he said, missionary, come on, come and say a word of prayer
akasema njoo useme maneno ya maombi, yani ulete kuja kuomba kuahirisha ibada ya leo.
as we wind up today. The whole place was full of people.
Eneo lote lilikuwa limejaa watu, na nikajua
And I knew God has seen me.
Mungu ameniona, na nikakimbia na nikachukua ile mic
And I read, and I grabbed the microphone, and I started to praise God
na nikaanza kumtukuza Mungu
and to give him thanks for loving us through that nation, through the people he has chosen,
na kumshukuru kwa kutupenda kupitia taifa lile, kupitia watu aliowachagua
and to reach us who were Gentiles, who had no God.
na kutufikia sisi ambao tulikuwa ni mataifa, ambao hatukuwa na Mungu.
And when I was just giving thanks,
Na nilipokuwa nikimshukuru Mungu,
the Holy Spirit came down and the people started to worship God.
Roho Mtakatifu alishuka na watu wakaanza kumwabudu Mungu,
Others started to lay down there.
wengine wakaanza kulala chini,
Others were just screaming.
wengine wakaanza kupiga kelele,
And all the Jewish team came towards me.
na wale Wayahudi wote wakaniijia
And they put their hands on me.
na wakaniwekea mikono, wakasema, Freeman, hebu mtii Roho Mtakatifu
And they said, Freeman, obey the Holy Spirit. Do what he leads you to do.
na ufanye kile anachokuongoza kufanya,
Because we are here for such a reason.
kwa sababu tuko hapa kwa kusudi hilo.
And when we finish in the presence of God,
Na tulipomaliza uwepo wa Mungu,
a certain family came.
familia moja ikaja,
They were five.
walikuwa watano,
Dad, mom, and the three children.
alikuwa ni baba, mama na watoto wao watatu,
Then the little one, she had an envelope, and it had something inside.
na yule mdogo alikuwa na bahasha, ilikuwa ina vitu ndani yake.
And they said to the preacher that when we saw that young man,
Na wakamwambia mhubiri kwamba tulipomuona yule kijana,
that African,
yule Mwafrika anakimbia,
running, God told us to bless him.
Mungu akatuambia kumbariki.
Remember, I've not left.
Kumbuka sijaondoka,
It's the same meeting where I've sown everything,
ni kongamano hilo hilo ambapo nimepanda zote pesa nilizokuwa nazo,
and God is answering me there
na Mungu ananijibu pale pale
that there is a blessing I must get.
kwamba kuna baraka ninazostahili kuzipata,
And I received what they gave.
na nikapokea kile walichotoa.
When we left with my friend,
Tulipoondoka na rafiki yangu akaniuliza,
he asked me, how comes that things were easy for you and when you are not a friend to those people?
yule rafiki yake akamuuliza, imekuwaje mambo yanaonekana kuwa mepesi kwako na wakati wewe si rafiki wa wale watu?
And I told him, when I entered, I connected with the altar.
Na nikamwambia, nilipoingia nilijiungamanisha na madhabahu,
And whatever they were talking about,
na chochote walichokuwa wakikisema nilikuwa ninakipokea bila shaka yoyote.
I was receiving it without any doubt. And he asked me, how comes you gave everything?
Na akaniuliza, ilikuwaje ukatoa vyote ulivyokuwa navyo?
And I told him, the Holy Spirit confirmed the word of the preacher
Na nikamwambia, Roho Mtakatifu alilihakikisha na kulithibitisha neno la mhubiri
that I must be number one before anybody
kwamba ninahitaji kuwa wa kwanza kabla ya mtu yeyote hajatoa.
give. And he said, what Have you got from the envelope?
Na akasema, Na je, kwenye bahasha hiyo sasa umepata nini?
Because I saw those family
Kwa sababu niliona ile familia wakikubariki, lakini nikatoa ile bahasha nikampatia,
blessing you. Then I took the envelope and I gave it to him. And I said, help me to know what is inside.
nikamwambia nisaidie kujua nini kiko ndani.
He started to count.
Akaanza kuhesabu,
It was 12 times of what I gave.
ilikuwa ni mara 12 ya kile nilichotoa.
And that man knelt down.
Na huyo mtu akapiga magoti pale chini akasema, mishonari,
And he said, missionary, I need your God to be my God.
ninahitaji Mungu wako awe Mungu wangu,
Because from today, I've seen that God can change a life of a person
kwa sababu kuanzia leo nimeona kwamba Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu kwa dakika moja tu.
just in a minute. Let me tell you, from that time up to today, I've never gone back where I was.
Acha nikwambie, kuanzia wakati huo mpaka leo sijawahi kurudi nyuma kule nilipokuwa.
I've seen God elevating me, blessing me.
Nimemuona Mungu akiniinua, akinibariki, na kuanzia wakati huo
And from that time, we started to serve together with the Jewish people.
tukaanza kutumika pamoja na Wayahudi, na mpaka leo muunganiko wetu
Till today, our connection has changed our church, has changed all the people we are working with.
umebadilisha kanisa letu, umebadilisha na watu wote tunaotumika nao, na mpaka leo
And until today, we are experiencing the move of God.
tunaendelea kuwa na uzoefu na mtembeo wa Mungu kwenye maisha.
Say amen.
Sema amina.
Tell your neighbor, after this meeting, you are going to see God like never before.
Mwambie jirani yako, baada ya kongamano hili unaenda kumwona Mungu isivyo kawaida, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Say amen.
Sema amina.
In the few minutes we have,
Kwa dakika chache tulizo nazo,
before I pray for you,
kabla sijaanza kukuombea,
open with me in the book of Luke chapter 7.
hebu fungua pamoja nami kitabu cha Luka sura ya 7.
We're talking about the family stuff.
Tunaenda kuzungumza mambo ya kifamilia,
And some of you, you are going to be unique people.
na baadhi yenu mnaenda kuwa watu wa pekee sana,
And you are going to know that you were born for the purpose.
na mtaenda kugundua kwamba mmezaliwa kwa kusudi,
And you are going to know that in your generation,
na mtaenda kujua kwamba kwenye kizazi chenu
there is a purpose to fulfill.
kuna kusudi ya kulitimiza.
Say amen.
Sema amina.
Luke 7 from 11 to 16.
Ile Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 mpaka 16.
My Bible says, and it came to pass the day after that he went into a city called Nain. Many of his disciples went with him, much people. Now when he came nigh to the gate of the city, behold, there was a dead man carried out, the only son of his mother. She was a widow, and much people of the city was with her. And when the Lord saw her, he had compassion on her and said unto her, Weep not. And he came and touched the coffin, and they that bare it stood still. And he said, Young man, I say unto thee, arise. And he that was dead sat up and began to speak, and he delivered him to his mother. 16. And there came a fear on all that they glorified God, saying that a great prophet is risen up among us, and that God has visited his people.
Luka sura ya 7 na mstari wa 11 mpaka 16, nitasoma katika jina la Yesu. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Say amen.
Sema amina.
Every family has a purpose on earth in the promises of God.
Kila familia ina kusudi hapa duniani katika ahadi za Mungu.
Whether they are in Asia, Africa, or Europe, or any continent.
Labda iwe ni Ulaya, iwe ni Marekani, hapa Afrika au bara.